Sana tuandalia taarifa hii.
Baada ya kusalia korokoroni kwa kipindi cha mwezi mmoja na siku mbili akitafuta kuachiliwa huru kwa thamana mara mbili mfululizo pasi na mafanikio, hatimaye gavana wa Migori Zachary Okoth Obado anayekabiliwa na mashtaka mawili ya mauaji yaliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo sawa na mauaji ya mwanaye ambaye hakuwa amezaliwa ameachiliwa huru
Is anybody hearing you?
japo kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na mdhamini wa kiasi maradufu sawia na hicho. Jaji Jessie Lesiit aliyetoa uamuzi huo amemtaka Obado kusalimisha vyeti vyake vya usafiri.
First accused may be released upon deposit into a court of a cash bail in the sum of Kenya shillings 5 million. In addition, the first accused will provide 2 sureties of 5 million each.
Tishio la kufutiliwa mbali kwa dhamana hiyo likimwandama Obado ikiwa atakiuka amri 6 alizowekewa na mahakama.
He shall report once a month to the deputy registrar of this court. Number 3, he shall not go anywhere within 20 kilometers of Homa Bay County boundary on all sides of that county. And you tell me now whether you know where the boundary is. Now, 4, he shall not contact or intimidate, whether directly or by proxy, any of the witnesses in this case.
Hata hivyo, msaidizi wa gavana huyo Michael Oyamo na mfanyakazi wa kaunti ya Migori Caspar Obiero wataendelea kusalia kizuizini hadi tarehe 14 mwezi Februari mwaka ujao, wakisubiri kesi inayowakabili ianze kusikilizwa.
There are compelling reasons not to grant the second and the third accused bail at this stage. I find releasing them may send fear, anxiety to potential witnesses and therefore lead to intimidation, which may adversely affect the case.
Nje ya mahakama, wafuasi wa Obado waliosafiri usiku kuamkia leo kutoka kaunti ya Migori kushuhudia akiondoka rumande wakaupokea kwa shangwe uamuzi wa mahakama. Marehemu Sharon Otieno alizikwa Ijumaa wiki iliyopita katika mazishi yaliyokuwa na majonzi, wazazi wake wakitaka haki itendeke. Sharon aliuawa kinyama tarehe 3 mwezi Septemba katika msitu wa Kodera, kaunti ya Homa Bay.
To continue with the rest of the matters.